Yeah, it's your boy Mr. T Touch. It's another one, another one, another one.
Yes, hii leo tuko na producer T Touch. Kikubwa tunaangazia yapi ambayo anapitia nyakati za usiku. Inakuwaje mambo ambayo yanafanyika nyakati za mchana, yeye anakwenda mpaka nyakati za usiku? Ni kwa nini wasanii wanakuja kuzalisha mziki eneo hili nyakati za usiku? Changamoto gani wanazipitia? Magumu gani wanapitia? Kuna vifaje? Swala la usalama lipoje? Tuko na T Touch atatueleza kila kitu hii leo katika Usiku Kama Mchana.
Roho ngumu napita pabaya, miali mili nachota kidogo, ukuta unashindia miogo, Instagram najiita pretty model, nyumbani Fatuma muuza mikorogo, ushapatikana chuma unapanda ndo rubani, ni koko by koko mpaka sebuleni.
Na kwanza tuanze, T Touch ni nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Thabiti. Thabiti Jana Simango ndio jina langu kamili.
Sisi tumezoea mambo haya yanafanyika nyakati za mchana, lakini ninyi mnakwenda mpaka nyakati za usiku.
Yeah.
Kipi ambacho kinawasukuma nyinyi mwende mpaka nyakati za usiku?
Kitu kikubwa kinachofanya, kwa mfano nikiongelea mimi, production inaweza kufanyika muda wowote, inaweza kufanyika asubuhi, mchana, aidha jioni, inategemeana na uko kwenye mood gani. Kama uko na mood ya production unaweza kufanya muda wowote na ukapata kitu kizuri. Lakini kwa upande wangu mimi napendelea sana usiku kwa sababu kwangu usiku unakuwa umetulia zaidi. Unaelewa, usiku unakuwa umetulia zaidi na kuwa sina wengi. Yaani unajua ni kama nafanya, yaani mimi production yangu ninavyoifanya kama nafanya sala. Yaani naongea na watu pasipo kuwepo watu. Sijui umenielewa. Ndio maana nikakaa nikafikiria, nikipiga kinanda gani hapa watu watapenda. Unajua eh? So hii inahitaji meditation kubwa sana. Ndio maana mara nyingi napenda kufanya usiku. Yeah.
Kwa nyakati za usiku mara nyingi huwa unakuwa peke yako au kuna muda na wasanii wanakuwepo?
Sometimes nakuwa na wasanii afu kuna muda nakuwa niko peke yangu. Kama nahitaji labda kufanya mixing, nakuwa mara nyingi niko peke yangu na sihitaji mtu yoyote aingie studio.
Nyakati za usiku kuna mengi na nyinyi mna vifaa hivi vya gharama hivi, pengine swala la usalama lipoje hapo?
Kwa upande wangu mimi hapa unavyoona kuna walinzi na kila kitu. Ndio maana unaona hata gari zinapaki pale nje na hakuna tatizo lolote, usalama uko wa kutosha. So kuna kuwaga na changamoto hiyo kwenye studio, unaweza kukuta watu wakaibiwa. Unajua kwa mfano mimi kabla sijahamia hapa, kwa studio yangu ilikuwa sehemu nyingine. Hiyo sehemu nyingine ilishawahi kutokea madhara. Mimi nilikuwa nimepaki gari yangu nje na msanii alikuwa amepaki, wote tukaibiwa power window nini nini nini. Ndio hizo tunasemea nyakati za usiku. So kulikuwa hakuna ulinzi wa nini. So tuliamini tu kuweka pale gari nini nini, unajua zi. Lakini mwisho wa siku ikaja ikatokea kitu kama hicho. So kuanzia pale nikajifunza kitu kwamba lazima niwepo sehemu ambayo iko safe zaidi kwa sababu ya usalama wangu mwenyewe pia, na kwa sababu ishawahi kutokea miaka ya nyuma, producer Kid Boy, kama unamjua Kid Boy, alishawahi kupigwa na watu ambao hawakujulikana ni kina nani, walimuingilia, alikuwa studio. So ina maana usalama haukuwa wa kutosha mpaka mtu ameweza kutoka akaingia studio, akafika ndani studio, producer hajashtuka mpaka mtu anafika anapigwa, inakuwa sio sawa.
Okay, bado tuko kwa T Touch. Kikubwa tunataka kujua yapi ambayo yanafanyika eneo hili nyakati za usiku. Na sasa niko na mmoja wa wasanii anayefahamika kama Amber Lulu ambaye yuko hapa nyakati hizi. Tunataka kujua kwa nini Amber Lulu saizi na si mchana.
Wakati wa usiku mimi napenda kufanya kazi kwa sababu kwanza nakuwa na muda wa kutosha sana kuliko mchana, ambao muda nakuwa nimetulia, no nini, no makelele, no nini. Hata kuja studio, ukija kurekodi mchana, unajua mchana kuna movement nyingi sana. Watu unajua saa ingine watu nini, yani kunakuwa hamna ule utulivu kama wa usiku. Kwa mimi usiku mimi napenda kufanya kazi kwa sababu pia akili yangu inakuwa pia imetulia, unajua. Ikifika usiku unajua muda wa kupumzika, lakini kwa sisi mimi siwezi kupumzika usiku wakati najua nikienda kwa Touch nitamkuta, nikienda wapi studio gani sio namkuta. Kwa hiyo mimi nadhani usiku ni muda wangu sahihi kabisa wa kufanya kazi.
Ni mara kwa mara huwa unafanya hivi?
Yaani mimi napenda kwa kweli kurekodi usiku. Yaani mchana hata nikirekodi naona kama mazonge, mazingzong. Kwa hiyo siwezi, yani nishazoea. Mimi naweza kukesha mpaka asubuhi studio.
Tumezoea vurumai za usiku mara nyingi na watoto wa kiume, lakini wewe mtoto wa kike, hili vipi?
Yaani katika kutafuta hamna mtoto wa kike wa kiume. Mimi mwenyewe nakesha, naweza nikakesha hata siku hata wiki, ili mradi langu litimie. Yes.
Here's another one.